Ili wewe uweze kubadilika. Lakini sikio la pili ni wewe uweze kuangalia nani naweza nikamgusa na hii elimu, nani naweza nikamsaidia aondokane na changamoto anayoipitia. So majina yangu kama yanavyoonekana hapo kwenye screen ni Elizabeth Riwa Salema. Namshukuru Mungu sana, nina taaluma ya udaktari na niko hapa kuongea na wewe leo zaidi kuhusiana namna gani tunatunza afya zetu zaidi. Na siko hapa kama daktari wako, kwa sababu inawezekana daktari wako ni mwingine kabisa, lakini niko hapa kama mtu ambaye kwa kupitia elimu yangu, kwa kupitia experience yangu personally ambayo nimeipitia kwa changamoto za kiafya, nimeweza kujifunza mambo mengi sana. Lakini pia kwa miaka 14 nimekuwa nikisaidia watu namna gani wanaondokana na changamoto, namna gani wanatunza afya zao zaidi kwa kupitia lishe sahihi, virutubisho na vitu vingine vingi ambavyo tutakuwa tunaviongelea hapa leo. So stay tuned kwa sababu kuna vingi ambavyo vipo tumekuandalia kwa ajili yako kujifunza. So niende moja kwa moja kujiuliza na wewe mwenyewe kupata nafasi ya kujiuliza, hivi afya ina umuhimu kiasi gani kwenye maisha yangu? Lakini pia swali lingine sana ambalo linaambatana nalo, nani ana jukumu kuu? Sema ni mambo ya kidaktari au ni mambo kwa ajili ya daktari wangu au mpaka niumwe kitu fulani. So mara nyingi sana tunaassume kama vile mimi kuwa na afya au kutokuwa na afya ni pale ambapo ninaumwa, lakini afya yako inaangalia vitu vingi sana. Inaangalia, je, ufanisi wako ukoje? Ufanisi wa ubongo, ufanisi wa mwili. Je, ufanisi wako wa kila mfumo wako wa mwili upoje? Unafanya kazi sawa? Kwa sababu hautataka usubiri mpaka umelazwa kitandani, tunaita horizontal sickness, ndo uhangaike kutafuta afya yako. Na mara nyingi sana tunasemaga na uwaga tunaujua huu usemi na kujikumbusha sana kwamba afya ni mtaji wako, au your health is your wealth. Lakini jiulize wewe leo, kiukweli kabisa, unatumia muda, unatumia pesa kwa ajili ya kuitunza afya yako, kuinvest afya yako, au unaendesha maisha just kama kawaida, kama mazoea, kama ulivyozoea kawaida? So ni kitu ambacho yes, tunasema kina umuhimu, lakini matendo yetu hayaonyeshi sana kwamba tunakiwekea priority. Investment zetu, tukasema pesa yetu tunaipeleka wapi zaidi, haionyeshi sana tuna take priority. Muda wetu asubuhi, ukiamka asubuhi, unachokifanya kikubwa ni kutafuta pesa, unafanyia kazi pesa, unafanyia kazi wealth, lakini jiulize at the expense ya kitu gani? Je, katika kutafuta pesa inakusaidia kutunza afya yako au inakuharibia afya yako? Kuna usemi mmoja naupendaga sana, alisema Dalai Lama kwamba kitu kinachomshangaza sana kuhusu binadamu ni kwamba tunatumia sehemu kubwa sana ya maisha yetu. Tena mwanzoni mwa maisha yetu, tuna miaka 20 na kuendelea, tunafanyia kazi sana pesa kwenye saa nyingine njia ambazo zinatufanya tuharibu afya zetu. Halafu ikifika upande wa pili wa maisha yetu, afya imeshaondoka, tunaanza kutumia pesa zote tulizozitunza kwa ajili ya kujaribu kurudisha ile afya. Na ubaya ni kwamba mara nyingi afya ukishaiharibu hairudi kirahisi. Na unaondoka duniani unajishangaa, hivi kwani nini kikubwa ambacho nilikuwa ninakifanya katika muda wangu wote hapa? Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili ya kuangalia namna gani tuta take charge zaidi, na tutakayoyaongelea sana sana yataanzia kwenye kwanza kuelewa dunia ilipo leo. Unajua mara nyingi bila kujua wapi upo, bila kujua vitu gani vinakukumba wewe, huwezi ukajua namna gani ninajiprotect. Lakini pia kujiuliza vitu gani vina affect afya yako, vitu gani vinafanya mtu mmoja aweze kuumwa mwingine asiumwe. Lakini cha tatu, namna gani una uwezo wa kusaidia mwili wako uweze kupona, uweze kujirekebisha. Kama nilivyokuambia, nimesomea udaktari, lakini kuna wakati nilivyokuwa mwaka wa tatu chuo, nilikuwa diagnosed, niligundulika nina changamoto ambayo hata kidaktari haikuwa na tiba. Daktari akaniambia hii haina tiba, hamna namna ambavyo kidaktari tunaweza kuiondoa. Sasa kama ulikuwa umetegemea kwamba kuna majibu ya maswali yote kwa daktari, unapata hiyo reality ya kwamba hapana, kuna vitu vingi havina majibu pale. Lakini naongea leo hapa kama mtu ambaye nimeovercome na niko on the other side wa hiyo changamoto, kwa sababu niligundua kuna namna una uwezo wa kusaidia mwili wako kujirekebisha nje ya kumtegemea daktari peke yake. So niko hapa kwa ajili ya kuongelea hiyo, na tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kujifunza namna gani tunakuwa more in control ya afya zetu. So nitaendelea kushare story yangu ninavyoendelea kwenda mbele. Moja kwa moja tuanze kwa kujiuliza, kama tuko busy sana kukusanya pesa, kufanyia kazi vitu ambavyo vitatusaidia kuishi maisha tunayoyatamani, lakini ukija ugonjwa saa nyingine inakuwa ni kama panya unayomwona hapo.
Umeweka matunzo yako vizuri, umetengeneza wealth yako vizuri, lakini ndani ya muda mfupi sana inawezekana yote ikapotea. Tunajua jinsi ambavyo afya ni expensive. Yani ukishapata changamoto, yani bili yake ni kubwa sana. Kwa ina uwezo na urahisi sana wa kuwipe out kila kitu ambacho umekifanyia kazi maisha yako yote, usipokuwa careful kutunza afya yako kuanzia mwanzoni, especially kwa sababu dunia hii ya leo sio enzi zile za kuogopa malaria, sio enzi zile za kuogopa vitu kama ukimwi, magonjwa yanayoambukizana. Hapana, tuko kwenye enzi za kitofauti, kwamba dunia yetu ni tofauti kiasi kwamba magonjwa yanayoongoza kuondoa watu duniani ni haya tunayoyaita non-communicable au magonjwa yasiyoambukizana, magonjwa yanayoambatana na lifestyle. Sasa ukiangalia in reality yanaondoa zaidi ya, yani katika vifo 10, vifo 7 vinatokana na hizi non-communicable diseases. Na ukiangalia sana sana ni hayo magonjwa matano unayoyaona hapo, magonjwa yanayoambatana na mzunguko wa damu, mfumo wa kupumua, saratani zote, kisukari na changamoto zinazoambatana na kisukari, mpaka kwenye afya ya ubongo. Ndio maana tunaona siku hizi suicide rates, watu kujiua, inaongezeka kwa spidi sana. Kwa nini? Mental health is an issue na yenyewe ni lifestyle disease. Sasa jaribu kuangalia hiyo statistic hapo, inakwambia ndani ya mwaka mmoja watu milioni 41 wanakufa kutokana na hizi non-communicable diseases. Ukigawanya ndani ya mwaka mzima ni sawa na zaidi ya mtu mmoja kwa kila sekunde inayoenda. Imagine kila sekunde moja mtu mmoja anakufa kutokana na non-communicable diseases. Na ukirudi tu nyuma hapa ukakumbuka wakati ule wa COVID ambapo tulitangaziwa sana vifo vinavyotokea, kiasi kwamba mtu ukiamka tu asubuhi unajazwa na hofu ya jinsi ambavyo huu ugonjwa unaua watu wengi sana. Na ni kweli uliua watu wengi katika magonjwa yote yanayoambukizana. Ilikuwa ni mmoja wa tishio kubwa sana. Wanakuambia ndani ya miezi 9 iliondoa watu milioni 1. Lakini ukiangalia kuanzia ugonjwa ulivyoanza, kuanzia 2020 mpaka August mwaka huu, jumla ya vifo vilivyochangiwa na COVID ni vifo milioni 6.9. Ndio, ni vingi sana, ni watu wengi sana, milioni 6 na laki 9. Lakini inawezekana ukija kuangalia reality ya changamoto hizi za zisizoambukizana utagundua kwamba kumbe hata ile ni watu wachache compared na wanaokufa kila siku kutokana na saratani mbalimbali, kutokana na magonjwa yanayoambatana na afya ya moyo na mzunguko wa damu. Imagine moyo na mzunguko wa damu peke yake tunaongelea vifo zaidi ya milioni 17. Milioni 6 ukakompea na milioni 17, na hivi sio kwa miaka kadhaa, ni ndani ya mwaka mmoja. Hii ni statistic ya ndani ya mwaka mmoja. Kwa hebu jiulize, kwa nini uliogopa sana corona, lakini saizi hauogopi sana kutunza afya ya mzunguko wa damu? Sababu moja kubwa ya kwanza ya kibinadamu tu ni kwa sababu magonjwa mengi yanayoambatana na lifestyle hayajengwi siku moja, hayajengwi ndani ya wiki moja, ni kidogo kidogo yanajengeka ndani ya mwili wako. Kwa hiyo ni effect ambayo hautaiona leo wala kesho. Kwa kitu unachokifanya utaiona labda baada ya miaka 5, miaka 10, miaka 20, hata saa nyingine. Kwa hiyo reality yake ni kwamba wote tuko kwenye very big risk ya namna gani ambavyo tusipoangalia, tusipokuwa careful zaidi, hizi statistics zina end up kuwa wewe, inawezekana ni familia yako, inawezekana ni watu unaowapenda. Kwa hiyo lazima tu understand kwamba tuko kwenye dunia iliyobadilika. Kila siku tunavyoendelea kudevelop kama dunia, bado magonjwa kama haya yanaendelea kuongezeka. Kwa nini? Development haitusaidii kama hiyo development ndio inasababisha changamoto za mienendo ya kimaisha ambayo tunakuwa nayo. Na kitu kikubwa cha kuweza kukielewa na kukikumbuka ni magonjwa huwaga hayaanzii nje, yanaanzia ndani ya miili yetu. Yaani sio kwamba uangalie namna gani nitakimbia ugonjwa fulani kwa kuukimbia kwa nje. Hapana, ina swali kubwa la kujiuliza ni mwili wangu uko kwenye state gani? Mwili wangu uko kwenye hali gani ambayo labda utakuwa ni mrahisi kuattract magonjwa au utakuwa mgumu kuattract magonjwa. Kwa vile unavyovifanya vitachangia kukuuliza kwamba, kukusaidia kujua kwamba wewe unaofanya mwili wako uwe tambara la magonjwa au unaofanya mwili wako ukimbize magonjwa yasikae karibu na wewe. Vyote hivi viko within your control, yani wala sio mtu mwingine yoyote ile, ni wewe. Mara nyingi sana huwaga napenda kusema tuko ready kumwomba Mungu atupe afya, atutunzie afya zetu, lakini pia Mungu ametupa choices za kuchagua nini tule. Ametupa baga, ametupa pia broccoli. Ni wewe mwenyewe kuchagua nini nitakila.
Hamna mtu ambaye anakuforce ufanye chochote kile, lakini at the end of the day unachokichagua ndio kitapelekea afya yako inaelekea upande gani. Sasa tukianza kabisa na vitu gani ambavyo vinachangia, vitu gani vinafanya mwili wako either uwe tambara la magonjwa au mwili wako uwe strong, usiwe rahisi kupata changamoto hizi ambazo tunaziongelea za lifestyle. Cha kwanza kabisa ni kulala. Je, unalala vizuri? Unalala vizuri kila usiku? Kulala vizuri tunaongelea kwanza urefu wa kulala kwako, lakini pia quality ya kulala kwako. Unalala kwa kushtuka shtuka mara kwa mara au unalala mfululizo? Unalala na simu yako pembeni inakudistract, inasababisha uchelewe kulala, lakini pia hata usingizi wako usiwe ule wa kukolea. Sasa usipopata masaa 7 kwa siku ya usingizi, ina maana unakosa nafasi ya kusaidia mwili wako kuweza kujisafisha na kujirekebisha vizuri. Na usipolala vizuri utajikuta kupungua unashindwa, kwa sababu kwanza usipolala, yani ile ukiwa tu na sleep deprivation, mwili wako unatengeneza hormone ambayo inakupa njaa mara kwa mara, inaongeza cravings, inakufanya utake kula wanga, mafuta, vitu vyenye sukari mara kwa mara, kwa sababu tu haukulala vizuri. Usagaji wako wa chakula hautakuwa vizuri, kwa hiyo hautakuwa hata na energy. Tunaongelea afya nzuri, sio mpaka usiumwe, ni hata unavyofanya shughuli zako za kila siku. Je, una energy inayotakiwa? Uwezo wako wa ubongo wa kufikiri uko sharp? Hauna ile kusahau sahau, hauna kwamba kuna muda unashindwa kuconcentrate, ukila mchana unasinzia kwa sababu your mind is not sharp. Lakini pia hata kwenye afya ya uzazi, sex drive, libido na yenyewe inashuka usipokuwa unapata usingizi vizuri. Lakini kingine muhimu sana ni mazoezi. Yote haya tunayasikia na tunayasikia mara kwa mara, lakini mara nyingi inawezekana umesikia umuhimu wa mazoezi sana ili upungue. Na mara nyingi huwaga tunafanya mazoezi kwa ajili ya lengo fulani, baada ya kufika hizo kilo tunasahau, au baada ya kupungua tunasahau. Lakini kuna mtu mmoja alisema kama kungekuwa na kidonge kwa ajili ya mtu kuishi miaka mingi, hicho kidonge kingeitwa mazoezi. Sasa ni kitu ambacho hata ukifanya dakika 20, dakika 30 kwa siku kidogo, si lazima uwe unaenda gym, lakini hata kama unafanya tu nyumbani kwenye simu yako, kwenye laptop umewasha hapo unafuatilisha mazoezi, inakusaidia sana kutunza afya yako. Kwanza itakusaidia ulale vizuri, itakusaidia mood yako balance ikae vizuri, itakusaidia hata mzunguko wako wa damu, afya yako ya moyo iwe vizuri zaidi. Inakimbiza saratani nyingi mno. Yaani zaidi ya saratani 8 za mifumo 8 mwilini mwako zinahitaji usiwe unafanya mazoezi. Kwa hiyo unavyofanya tu mazoezi tayari inakusaidia kwenye maeneo mengi sana. Kwa hiyo la kwanza tulale vizuri, la pili tusikose walau siku 4 katika wiki za kufanya mazoezi, hata kama ni dakika 20, lakini ina add a lot kwenye afya yako. Cha tatu muhimu sana, unakulaje? Hapa ndo ambapo mara nyingi unasema unagusia vitu ambavyo ni sensitive, vya muhimu sana, kwamba mi sitaki mtu uniingilie, natafuta pesa kwa shida, bado wakati wa kula unisumbue nile nini, uniambie vitu fulani nisile, nisile. Sasa ni muhimu sana kujiuliza, tukiwa katika ile point ya kula, uwaga tunawaza kushiba, tunawaza kuenjoy au tunawaza kuulisha mwili? Kwa sababu chakula inatakiwa iwe ni kama fuel ya mwili wako, inatakiwa iwe ni kama unaweka mafuta kwenye gari. Ukiweka mafuta kwenye gari, inabidi baada ya hapo lifanye kazi vizuri zaidi, liende kwa spidi vizuri. Lakini mara nyingi unakuta baada ya kula unaanza kusinzia. Inamaanisha nini? Ulichokula either hakikuwa fuel inavyotakiwa, hakikupa nguvu ile ambayo inatakiwa, kwa sababu hakikuwa sahihi. Kwa hiyo ukijiuliza nini ninakula kila siku, kuna makundi mawili makubwa ya vyakula ambavyo inabidi tuwe tunakula kila siku. Kuna vyakula tunaita macronutrients na kuna vyakula vinatupa micronutrients, kwa sababu miili yetu haihitaji wali, haihitaji maharage, haihitaji nyama. Inachohitaji ni hivi virutubisho ambavyo vikiingia ndani ya mwili vina specific kazi ambayo inaenda kufanya kwenye mwili wako. Sasa mara nyingi sisi huwaga tumebase kwenye huo upande wa macronutrients. Tunakula wanga kwa wingi sana, unakula vitu vyenye mafuta kwa wingi sana, unakula protein kwa wingi sana. Ukija kwenye kupata vitamin ambavyo vinahitajika kwa kiasi kidogo, lakini vina umuhimu kuliko vyote, kwa sababu vinahusika na vile vitu vidogo vidogo vya mwili wako, zile seli, ile uwezo wa mwili wako kuondoa taka mwili, uwezo wa mwili wako kubalance vizuri hormones, kuweka vizuri kinga yako ya mwili. Hivyo vitu havihitaji sana wanga, protein na mafuta, vinahitaji vitamin mbalimbali, madini mbalimbali na virutubisho vinavyotokana na mboga mboga, tunaita phytonutrients.
ambazo vinatokana na rangi tofauti tofauti za mboga mboga na matunda. Sasa mara nyingi tunajaza sahani zetu upande huo wa tofauti. WHO anatushauri mboga mboga na matunda yawe mara 5 hadi 9 kwa siku. Yaani kila siku iendayo kwa Mungu ule savings 5 hadi 9 za mboga mboga. Ukijiuliza tu leo umekula salad mara ngapi? Umekula labda fruits mara ngapi? Umekula vegetables za aina gani? Za rangi za aina gani? Au ni zile zile za kawaida? Matunda uliokula ni yale yale au umebadilisha rangi? Kwa sababu kila unavyobadilisha rangi pia unapata virutubisho tofauti. Kikawaida tulivyozoea, hivi ndo style zetu. Unakuta mara nyingi unakula asubuhi, umeamka umekula chapati, umekula maandazi, ambazo zote hizo ni wanga kwa wingi. Alafu inafuatia mafuta kwa wingi, ambazo hazikupi vile virutubisho vidogo vidogo ambavyo unavihitaji. Na labda ikija muda unajiwekea mboga ya majani, unavyokula lunch unajikuta haizidi kijiko kimoja. Sasa hicho kiwango cha WHO cha servings 5 hadi 9 huwezi ukazifikia kwa lifestyle ya namna hiyo. Jioni ikifika unakula wali wako na maharage ambayo yawezekana wanga ndo umejaa pale. Kwenye maharage na penyewe kuna wanga kwa wingi sana na protein kwa kiasi kidogo. So unajikuta una wanga mwingi sana, hauna virutubisho hivi vinavyotokana na vitamin na madini kwa kiasi unachohitaji. Na bado tunaongezea kunywa vinywaji ambavyo vina sukari kwa wingi, vina hata toxins zingine ambazo miili yetu hazihitaji ziwe nazo. So jiulize namna gani katika kufanya lifestyle ya kula namna hii unausaidia mwili au unauharibu, unaufanyia kazi yake iwe ngumu zaidi kwa namna ambavyo unafanya. Tukija kwenye kuangalia vyakula vingi ambavyo tunakula Kitanzania vimekaangwa, tena vimekaangwa na mafuta mengi. Sasa kuna kitu kikubwa sana cha kukikumbuka, vyakula ambavyo vinakaangwa kwenye mafuta mengi inamaanisha kinapikwa kwenye mafuta ya moto mkali sana. Na ikipikwa kwenye mafuta ya moto mkali namna hiyo, kuna harmful chemical inatengenezwa, inaitwa acrylamide, ambayo na yenyewe ni toxic na imegundulika inachangia sana kwenye saratani kutengenezwa mwilini mwako. Kwa hiyo jiulize, mara ngapi unakula vitu ambavyo viko deep fried? Mimi nitakwambia leo, kama haujaanza kutake inventory na kupunguza vitu vyote ambavyo vina mafuta sana, hebu anza kujaribu kupunguza. Sio kwamba usile kabisa, lakini kuwa conscious zaidi, punguza kwa kiasi kikubwa, kwa sababu ni saratani ambayo unazidi kuiongezea chance kwa mara zote zile ambazo unakula sana hayo mafuta mabaya. Zaidi ya kukuongezea hiyo risk ya saratani, bado yanakuongezea mafuta, yanasababisha uendelee kuongezeka uzito na ushindwe kufikia lengo lako la uzito. And then tujiulize pia vitu vingi ambavyo sana sana asubuhi unaanza nazo kula, kwa sababu usiku jala masaa zaidi ya 8 saa nyingine, alafu asubuhi unaanza na kitu kinaitwa breakfast, kwa sababu ulikuwa kama vile umefunga usiku mzima. Breakfast yako ikiwa ina wanga kwa wingi sana, sukari kwa wingi sana, inachofanya inaufanya mwili wako yani kwa haraka sana sukari yako ipande, kwa sababu hata ukila wanga ndani ya mwili unabadilishwa haraka haraka sana kuwa sukari. Tena sana sana inategemea ni wanga gani ambao umekula. Kama umekula ule wanga tunaita complex carbohydrate, ina maana at least utatumia muda kidogo kuweza kubadilishwa kuwa sukari. Lakini huu wanga mweupe ambao ndo tunauprefer mara nyingi sana, haraka haraka unabadilishwa unakuwa sukari ndani ya mwili wako. Na ikibadilishwa ikawa sukari, inasababisha sukari yako ipande. Ikipanda haraka, mwili utatengeneza insulin, homoni ya insulin ambayo kazi yake kubwa ni kuishusha sukari yako isiwe nyingi sana kwenye damu. Itaishusha haraka sana, na kwa sababu imetoka insulin nyingi, itaishusha chini hata zaidi ya kawaida. Umekula breakfast yako saa 1, saa 2, ikifika saa 4, saa 5 tayari unasikia njaa. Kwa nini? Sababu sukari yako imeshushwa chini hata ya kawaida. Na hapo unavyosikia njaa, hautasikia njaa ya kawaida, utakuwa una crave kitu chenye sukari, kitu chenye wanga kwa wingi. Ukifanya hivyo, the same cycle inarudia. Na hii kitu tunaita sugar cycle, ambayo issue yake kubwa inasababisha utengeneze insulin resistance. Yaani uwezo wako wa mwili wako wa kusikia insulin na wa kurespond kwenye insulin unazidi kupungua siku baada ya siku. Na ukishakuwa na hiyo insulin wala insulin haitatolewa au haitakuwa inafanya kazi ndani ya mwili wako. Kwa hiyo ina maana una ni nyingi sana zinazoambatana na kisukari. Kwa hiyo anza kwa kuedit tu hapo, asubuhi unakulaje?
Anza kwa kuedit namna gani nipunguze kula sukari, namna gani nipunguze kula wanga kwa wingi. Na uzuri ni kwamba kama ambavyo ukila inakufanya uendelee kutamani kula zaidi, ukiacha inaanza kukupunguzia, yani tamaa yako na hamu yako ya kula hivyo vitu inaendelea kushuka. Kuna watu waga wanasema, yani mimi siwezi kumaliza siku sijanywa Coca au sijanywa Pepsi baridi, haiwezekani. Sasa jiulize nini unakitengeneza ndani ya mwili wako kwa kuupa mwili wako hiyo sugar cycle ya namna hiyo. Mimi haya maneno nilivyoyagundua yalinigusa vibaya mno, nikaanza kila siku kuwa extra conscious ya nini nakiingiza ndani ya mwili. Anakuambia we are overfed, we are undernourished. Tumejaza matumbo lakini hatuna virutubisho. Anakuambia sisi ni watu ambao tunajichimbia makaburi yetu kwa meno, kwa vile vitu ambavyo tunakula. Kwa ukiwaza hivyo unagundua hivi ninachokula kinaweza kikawa kinaniua bila mimi kujua. Kinanisaidia leo na furahi, lakini at the end of the day kinaniua. Kweli niruhusu chakula kiniue? Na kuna mtu anasemaga there is nothing that tastes as good as health feels. Hamna kitu ambacho kina utamu kupitiliza kiasi kwamba it's worth it kusacrifice afya yako kwa ajili ya hicho. Kwa tuwe extra conscious wa namna tunavyokula. Lakini hapo hapo tujue kabisa hata kama tukafanya maamuzi sahihi ya vyakula tunavyokula, tunakula mboga mboga kwa wingi, tukala vyakula ambavyo ni sahihi zaidi, jiulize virutubisho vipo kwenye hicho chakula? Kwa sababu ukijiuliza kuanzia miaka 20 iliyopita mpaka leo, population ya Tanzania imedouble. Ardhi haijabadilika, ardhi yetu ni ile ile. Sasa jiulize kama chakula walikuwa wanatengeneza kina feed watu milioni 30, saizi inabidi kitengenezwe kinachotosha watu milioni 60. Ina maana kilimo saizi kimekuwa commercialized, yani watu wanafanya kibiashara zaidi badala ya kuwaza afya sana. Kwa hiyo hakutakuwa na ule muda wa kupumzisha ardhi ili ijirejeshe vile virutubisho. Ndio maana unakuta ardhi tayari ina upungufu. Madini ya zinc unatamani uyapate kutoka kwenye chakula unachokula, hauyapati kwa sababu tayari ardhini hayapo. And then imetoka hapo shambani, bado haukili kama kilivyo, kinafanyiwa processing. Umechukua mahindi, umechukua labda rice, and then kabla haujaila unaifanyia processing ambayo inairefine. Sasa hii processing ambayo tumeizoea inafanya chakula kitoke kwenye rangi yake ya brown kiwe kwenye white. Ina maana inaondolewa ile layer ya nje ambayo ndo ina fiber kwa wingi sana, ambayo inasaidia afya yako ya utumbo, ina madini humo ndani, ina vitamins hapo ndani, halafu unaondolewa na hii germ ya ndani, yani hichi kiini ambacho ndani ya kiini kuna vitamin muhimu sana. B vitamins ndo ambazo zitatunza kinga yako ya mwili. Vitamin E itakusaidia kuondoa hizi kemikali mbaya na toxins ambazo mwili wako unazipata, lakini umeshaziondoa katika food processing. Minerals, madini hautayapata, na phytochemicals ambazo zinatokana na mimea hautazipata. Unachokipata ni nini? Ni wanga na protein. Macronutrients, micronutrients hazipo pale. Ndo maana saizi especially unavyoendelea umri unavyoendelea kwenda, anza kubadilisha choices zako. Achana na zile wanga ambao ni tunaita normal carbs, white carbs ambazo ziko processed. Hamia kwenye vitu ambavyo ni whole grain tunaita, ina maana za brown, kama ni wali wa brown, inakusaidia sana kupata lishe at least katika chakula ambacho. Lakini hapo hapo kuangalia afya yako ya utumbo, seli zetu lazima ipite kwenye afya yako ya utumbo. Kama una changamoto kwenye afya ya utumbo, inamaanisha labda tumbo lako unajisikia limejaajaa, unajisikia saa nyingine haupati choo kila siku, yani hata usipopata choo kila siku, yani ukapata every other day, hiyo tayari sio sawa, kwa sababu ni chakula ambacho ilitakiwa kila kinavyopita sahihi kinyonywe, ambacho hakitumiki kiondoke. Kama kinabaki pale, ina maana kesho yake umekula chakula chako kizuri, hakitanyonywa inavyotakiwa. Saa nyingine acid haitengenezwi ya kutosha mwilini. Saa nyingine tunakuwa na too much acid ambazo zote zinaweza zika affect digestion, usagaji wa chakula chako, ikasababisha ushindwe kupata virutubisho vitakavyokusaidia kuwa na afya nzuri. Kwa hiyo kama una changamoto yoyote hizo katika afya yako ya utumbo, yani ndo inabidi uwe extra careful kwenye ku make sure unausaidiaje mwili wako kupata virutubisho sahihi. So changamoto kubwa ambazo zinaondoa afya zetu, ya kwanza kabisa tumeiongelea, kutokupata lishe. Ndio tunakula lakini tunakuwa overfed, undernourished, na tupate virutubisho sahihi kwa ajili ya afya zetu. Cha pili muhimu sana na kikubwa sana, rahisi sana kuioverlook, ni toxins. Tunasema uwingi wa takamwili na kemikali mbaya ambazo tunaziingiza ndani ya mwili wetu. In short, We take a lot of what we don't need ndani ya miili yetu, halafu we don't get enough of what our body needs. Hiyo ndo ina sum up everything katika hivi sababu kubwa zinazoleta changamoto za kiafya tunazozipitia. So jiulize, every day you are bombarded na hizi sources za free radicals. Free radicals ndo hivi vitu tunavyoviita kemikali mbaya au toxins ambazo ndani ya miili yetu zinafanya madhara makubwa sana. Tunazipata kutoka kwenye mwanga wa jua, usipolala vizuri, unavyokuwa na stress ya aina yoyote ile, labda unakunywa kilevi kidogo, unakula vitu ambavyo viko processed, unakula mboga ambazo zina madawa huko, watu wanaekea nyanya madawa, halafu ipi ule muda wa kupumzika kabla ya kuzivuna, na we hautajua kwa sababu hiyo nyanya itashine, itapendeza. Umekula tango, unajua unapata virutubisho ndio, lakini pamoja na virutubisho unapata pesticides ambazo zinaingia ndani ya mwili wako. So hizi toxins zote, bado hatujaongelea huo mwanga wa hewa tunaovuta kila siku wenye pollution ya magari kila kona. Ukiwaza nani anavuta sigara karibu yako, all of that ni sources za toxins ambazo tunazi inhale na zinachangia sana kwenye hata saratani kutokea ndani ya miili yetu, kwa sababu ukiangalia free radical ni element ambayo haiko stable, ambayo ikiingia ndani ya mwili wako, ikiwepo ndani ya mwili wako, inaenda kuaffect ule ustability wa seli zako ambazo ziko vizuri, inaenda kuziondolea hiyo electron kama inavyoonyesha hiyo picha hapo. Ina maana seli yako iliyo nzuri inaharibiwa, inaanza kufa na inahitaji kitu kinaitwa antioxidant. Yani antioxidant ni neno muhimu sana la kujiuliza kila siku, hivi ninapata wapi antioxidant kwenye mwili wangu? Kwa sababu bila antioxidant kila siku unakutana na free radicals, lazima seli zako zitakuwa zinakufa zaidi ya zinavyojengwa. Na kama zinakufa zaidi ya zinavyojengwa, kinachotokea ndo hicho decaying, kama ambacho kinatokea kwenye apple ukiliacha kwenye mwanga, linaanza kuoza. Ndani ya miili yetu kikitokea kwenye hizo seli inasababisha tuzeeke haraka. Tunaongelea premature aging. Yaani kwamba inawezekana una miaka 60 lakini hautakiwi uonekane magonjwa pia. Magonjwa mengi sana yataanzia hapo kwenye free radical damage. Sasa miili yetu naturally inakuaga na huo uwezo wa kusaidia kuondoa toxins, kuondoa hizi free radicals ambazo zinaingia, lakini mara nyingi tunaingiza nyingi zaidi ya uwezo wa mwili kuondoa. Na sehemu ya kwanza kubwa ambayo mwili unatakiwa kuitumia kuondoa ni kwenye ini. Na tayari saa nyingine inawezekana umekula mafuta sana, yamejaza mafuta kwenye ini, tayari imeipunguzia uwezo wa ini lako ku detox. Hapo hapo umekunywa labda alcohol kwa wingi. Alcohol nayo inafanya ini lako liendelee kuwa lijazwe na mafuta, kitakachofanya kupunguza ufanisi wake. Kwa hata kama huo ufanisi haujapungua kwa sababu hizo, still unakuta umeingiza toxins nyingi zaidi ya unazoziondoa. Utaziondoa kwa njia ya kutoa jasho, mkojo, kupata choo. Yawezekana haupati choo vizuri, ina maana tayari kunakuwa na toxic build up kwenye utumbo wako, kwa sababu kama hizo toxins zimebaki kwenye utumbo wa chakula ulichokula juzi kwa sababu haujapata choo, ina maana bado huo uchafu utaendelea kunyonywa kwenye damu yako, uendelee kuzunguka. Kwa hiyo unajikuta unakuwa na excess toxins ambazo saa nyingine huwezi ukaziona kwa nje. Hamna kipimo cha hospitali kitakachokuambia una toxins nyingi, ila kuna dalili nyingi utazisikia. Labda unachokachoka mara kwa mara, kinga ya mwili haiko vizuri, unashindwa kupungua uzito au unanenepa kirahisi sana, ngozi haina afya. Zote hizo ni ishara za kwamba haujaupa mwili wako nafasi ya kudetox inavyotakiwa. Unakunywa maji ya kutosha, kwa sababu all the methods za kudetox zinahitaji pia unywe maji ya kutosha. Na unaambiwa kwa mwanamke usipungue lita 2 na 0.7, kama 2.5, wanaume walau 3.5 ndani ya siku moja. Lakini pia kuendana na uzito wako, yawezekana ukawa unahitaji zaidi, kwa sababu kwa kila kilo 20 unahitaji lita 1. Kwa hiyo jiulize una kilo ngapi, na je, leo umekunywa maji kiasi gani? Kwa hiyo kuna vitu vingi sana tunakuwa tunafanya service mwili wetu. Kinachotokea at the end of the day ni hizi changamoto sasa za kiafya. Ya kwanza kabisa inakuwa ni overweight. Kwa nini? Tunakuwa overfed and undernourished. Tunakula vile vitu ambavyo vinatujazia mafuta ndani ya miili yetu, lakini havitusaidii kupata vile virutubisho vidogo vidogo vya muhimu. Sasa uzito unaozidi, kwa nini ni kitu ambacho tunapenda sana kukiongelea? Kwa sababu ni mlango unaokuwa umeufungua kuruhusu magonjwa yaingie. Kama nilivyosema mwanzo, unaufanya mwili wako uwe tambara la haya non-communicable diseases. Kwanza hautalala vizuri, libido haitakuwa vizuri, magoti hayatakuwa yanafanya kazi inavyotakiwa na viungo vyote. Afya yako ya moyo itakuwa na changamoto. Wanakuambia hii Visceral fat sana sana inayozunguka kwenye tumbo hapa tumbo, maeneo ya tumboni inachangia sana kukuongezea risk ya kupata kisukari. Kwa hiyo sio tu kuangalia uzito wako, ni pia kuangalia, je, hapa tumboni nina mafuta kiasi gani na namna gani naweza nikaendelea kuyapunguza, kwa sababu hata saratani nyingi sana unaweza ukaziondoa simply kwa kucontrol uzito. Na ndio maana tunakuambia look at the numbers. Hata katika kilo zako unaangalia numbers, sio unaangalia watu wananionaje, sio unaangalia kama rafiki zangu wananiambia nimenenepa au sijanenepa, kwa sababu watakudanganya na hiyo sio the right measure kwa ajili ya afya yako. Na pia haupungui ili upendeze. Unaweza ukapendeza kwa uzito wote ule, lakini kwa ajili ya afya yako ni muhimu uwe na kilo kadhaa, na hiyo tunatumia BMI kupima. Waist circumference tunakwambia kama ni mwanaume usizidi 35, kama ni mwanamke mzunguko wako usizidi 32 inches. Sasa jipime leo kama hujawahi kujipima, na unapima hapa kwenye maeneo ya kama kwenye kitovu around, ukiwa umerelax, sio ukiwa umeingiza tumbo ndani, ili uweze kupata ukweli na uhalisia wa afya yako, kwa sababu hamna kitu unaweza ukakiimprove kabla haujakijua, hujajua uko wapi, ili ujue wapi unataka kuendelea. Sasa changamoto zingine zinaambatana na hizi hizi toxins zinaingia nyingi mwilini, hatupati virutubisho sahihi ambavyo tunatakiwa tuvipate. Kama wewe ni mwanamke utapata mvurugiko wa hormones. Changamoto za mvurugiko wa hormones zinaanziaga kuanzia mtu ameanza kupata hedhi. Unakuta saa nyingine hedhi yake haipo regular. Mwingine unakuta anapata maumivu sana wakati wa hedhi. Mwingine ana acne, ngozi inapata changamoto sana. Wengine hata wakati wa menopause inaweza ikaleta hizo changamoto. So all around inawezekana mtu akawa ana face hormonal imbalance kwa mwanamke, na mara nyingi hichi ni kitu rahisi sana kukiignore, rahisi sana kuona bana, I can just live with it, kwa sababu dalili zake ni simple. Inawezekana tu ukaona mood inakaa vibaya vibaya, haupati hamu ya tendo, kichwa kinauma mara kwa mara, unatoka jasho sana usiku, saa nyingine ngozi inakuwa inapata chunusi ambazo haziishi, unakuwa na njaa njaa mara kwa mara, unatamani vitu vyenye sukari, unatamani vitu vyenye wanga kwa wingi, unashindwa kulala vizuri. Zote hizi zinawezekana ni dalili za hormonal imbalance. Usichukulie poa kwamba mimi nachokachoka sana siku hizi. Inawezekana una hormonal imbalance, na ni kitu ambacho una uwezo wa kwenda hospitali ukapima, lakini pia hormones kwenye system yako kuna range ambayo ni sahihi. Sasa bado hata hospitali ukaambiwa hormones ziko sawa, yawezekana sio kwamba ziko perfectly sawa. Kama tayari una dalili, hata kama ni moja au mbili ya dalili za hormonal imbalance, it's very important ufanyie kazi hizo hormones, kwa sababu yawezekana wala hauna mpango wa kusema mimi nataka ni conceive au nini, it's okay, lakini hormonal imbalance ina changamoto kubwa sana kwenye kukuongezea risk ya kupata saratani ya matiti. Na tunajua saratani ya matiti of course inaweza ikatokea kwa mtu yoyote yule, na unaweza ukaipata sana sana kama kuna risk ya kwamba kuna ndugu yako aliipata, kama ni mama au bibi au auntie, ina maana inakuongezea riski kwa 20%. Kama kwenye environmental factors tumeongelea, kuna vile vitu ambavyo vinachangia mtu kupata saratani, inakuongezea riski kwa 80%. Lakini ukiwa una hormonal imbalance inakuongezea riski ya saratani ya matiti kwa 97%. Yani it's a very big risk, kiasi kwamba sio kitu cha kukivumilia kwamba mimi nina hormonal imbalance, let life go on. Hapana, control it. Hata kama ukijiona hedhi zangu haziko regular, inawezekana dalili zile zingine hauna, lakini hedhi yako haiko regular. Hiyo ni kitu muhimu sana cha kuifanyia kazi hormones, kwa sababu mara nyingine inawezekana ukashindwa kupungua kwa sababu pia ya hormones, na anakuambia mafuta yanachangia sana kuzidisha pia hormonal imbalance. Kwa hiyo inakuwa ni vitu vinazidi kukupeleka kwenye bigger and bigger and bigger risk as it goes. Kufanyia kazi hormones kama ni kwa mwanamke ambaye uko around that. Nilisema mwanzoni nilivyokuwa chuo mwaka wa tatu nilikuwa diagnosed na changamoto ya kiafya, ilikuwa inaitwa PCOS kama unavyoiona hapo. Ni kitu ambacho kinatokea very common kwa wanawake, lakini wengi huwaga hata hawagundui kwamba wanacho. Inatokea kama kati ya wanawake 10 unakuta mmoja anayo PCOS. Ni changamoto ambayo mara nyingi inaongoza kusababisha mtu ashindwe kupata ujauzito. Na daktari alivyoni diagnose na hii aliniambia kabisa itakuwa vigumu sana kupata ujauzito. Na kweli miaka 4 baadaye, baada ya kuwa kwenye ndoa, sikuwahi kuconceive hata mara moja.
Kwa sababu gani? Mtu wa kawaida, a normal woman, kila mwezi kuna mayai yanakuwa mpaka yanafikia maturity, halafu ndo linatoka kutoka kwenye ovary ili mtu aweze kupata inamaanisha mtu anapata ovulation ili ndo aweze kuconceive na kupata ujauzito. Asipoconceive anapata hedhi kawaida. Sasa kilichokuwa kinatokea kwangu kwa mtu ambaye ana PCOS ni kwamba yai linavyotaka kuendelea kukua kufikia maturity, kwa sababu hormones haziko sawa in a way, unakuta ina stop hiyo development inasimama. Ina maana mayai yanabaki ndani ya ovary kama cyst. Ndio maana tunaita polycystic ovary. Sasa ukiangalia kwa mtu mwenye changamoto kama hii, ina maana hutoki mayai na unaweza ukawa unapata hedhi. Nilikuwa ninapata very irregular period kiasi kwamba saa nyingine inakuwa ni too much na ni mfululizo hadi wiki 3, wiki 4, lakini saa nyingine sipati chochote miezi 3, miezi 4 inapita. Sasa hiyo ndo ilikuwa dalili kubwa ambayo ilinifanya niende kwa daktari kucheki kwa ajili ya hii changamoto. Lakini nashukuru Mungu sana, baada ya kupata virutubisho sahihi I was able to correct that. Nikaanza kupata ovulation. Saizi ni mama watoto watatu na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu katika hali ya kawaida hakukuwa na tiba ya kihospitali. Wanasema kikubwa wanachofanya wanaweza kwa kutoboa toboa ovary ili kuzisaidia ziweze ku excite kutoa mayai. Baadaye nitakuonyesha bidhaa gani nilizitumia, lishe gani niliitumia ikanisaidia ku correct hii changamoto. Lakini ni kitu ambacho kinasumbua sana wanawake. Fibroids, vimbe za kwenye mfumo wa uzazi zinasumbua sana wanawake. Kati ya wanawake 100, 70 mpaka 80 wanapata kabla ya kufika miaka 50. Ukija kwa wanaume pia changamoto wala hazijaisha, ziko nyingi. Ndio maana kila kona ukipita wanakuambia nguvu za kiume, nguvu za kiume. Kwa nini? It's a big issue kutokana na lifestyle na jinsi tunavyokula vyakula vyenye upungufu wa virutubisho, unakuta hatupati yale madini yatakayotunza afya zetu za uzazi. Na wanakuambia kati ya wanaume wawili mmoja atapata changamoto kwenye tezi dume. Na tunajua wote namna unavyopimwa ukiwa na changamoto ya afya ya tezi dume. Kwa ni kitu ambacho watu wengi sana wala hawataki kuwaza wala kukifikiria. Lakini je, unajitunzaje? Unaitunzaje tezi dume yako isifike kwenye changamoto za namna hiyo? Kwa sababu kiukweli wengi sana wanapata hizi shida. Inawezekana ikawa imeanza kwa mwanzo mwanzo tu, dalili za kwanza za kwamba unajisikia sana labda kwenda kukojoa mara kwa mara. Inawezekana ukawa tayari umepata hizo dalili za kama maumivu katika testicles zako. Umeona? Kwa zote hizo ni dalili za kwamba hebu fanyia kazi, tunza. Lakini mimi nasema wala usisubiri dalili zianze. Umekaribia miaka 30, unaendelea kwenda zaidi ya miaka 30, tumia lishe itakayotunza afya ya tezi dume, kwa sababu magonjwa haya yasiyoambukizana yanahitaji miaka kuweza kujitengeneza. Kwa hiyo ndani ya mwili wako hapo inawezekana tayari magonjwa yameanza kujitengeneza. Ndio maana unahitaji antioxidant leo, sio uzisubirie mpaka ugonjwa uje. Anza kutumia leo lishe sahihi kwa ajili ya afya yako, anza kuitumia leo ili ikusaidie uweze kuepuka na kuweka mwili wako kwenye afya nzuri kwa muda mrefu zaidi. So at the end of the day, sisi tuko hapa tunaongea na kushare hii knowledge kwa sababu tumegundua na tumeona from real life experience ya kwetu, lakini pia katika kuhudumia watu wengi sana kwamba mwili wa binadamu una uwezo wa kujirekebisha, una uwezo wa kujiponya wenyewe. Umeona, kwa sababu Mungu ametupa huo uwezo naturally, lakini lishe sahihi inahitajika ili uweze kufanya hiyo kazi. Sasa swali kubwa la kujiuliza ni wewe unapata wapi hiyo lishe sahihi? Unapata wapi hiyo the right nutrition itakayousaidia mwili wako uweze kujirekebisha na kujiponya wenyewe? Na ndio maana huyu daktari ambaye yupo kwenye the Harvard School of Public Health alisema virutubisho, a very good supplementation lazima iwe included as part of a healthy diet. Healthy diet tunaongelea kwamba kwenye sahani yako, tumezoea sisi tunaanzaga na wali, tunaanzaga na wanga, lakini anakuambia kwenye sahani yako nusu ya sahani ijae mboga mboga, inayobakia robo ndo kuwe na protein, robo nyingine kuwe kuna wanga, na hapo katikati utapata mafuta kwenye hizo hizo balance ambayo unaiona hapo, na pembeni kinywaji chako kiwe maji, kisiwe vitu ambavyo vinaongeza sana sukari yako kwa uharaka bila kukuletea manufaa mengine. So ni muhimu sana kujiuliza namna gani ninapata supplementation ambayo itanisaidia mwili wangu uweze kupata ile lishe inayohitajika. Na ndio maana leo I'm extremely proud na glad kushare na wewe hii kampuni ambayo iliamua kujikita kugusa hayo maeneo makubwa mawili.
Kugusa ile eneo la kwanza la kusaidia mwili wako kuondoa toxins, kuondoa taka mwili, kuondoa kemikali mbaya tunazoziingiza, free radicals, lakini pia hapo hapo kukupa mwili wako nutrition sahihi, lishe sahihi itakayosaidia kuheal. Na sio kampuni ambayo inajaribu jaribu, tunaongelea miaka 45 ya kutengeneza bidhaa, ya kuperfect bidhaa. Na kitu mojawapo kikubwa kilichoifanya kampuni ya Forever Living Products isambae zaidi ya nchi 168 duniani tunavyoongea ni jinsi ambavyo iko extra kwenye utengenezaji wa bidhaa zake. Ndio maana tumeweza kupata nembo kubwa sana za kimataifa za ubora. Of course kwa Tanzania TFDA, TBS wamezipitisha, na inakupa wewe pride na confidence ya kutumia bidhaa kwa ajili ya afya yako, kwa ajili ya afya waliokuzunguka, kwa sababu quality is the most important thing ambacho tunakiconsider kwenye kampuni yetu. Anything less than the best will never do. Na unavyoongelea masuala ya afya, lazima uwe extra kuchagua. Usiende tu pharmacy ukasema mimi nanunua tu supplement yoyote. Huwezi jua hao watu wanafanya biashara kwa level gani, lakini pia is it a primary supplementing company? Kwa sababu kama sio, hawatakuwa extra kwenye kutafuta the most special ingredients, kwenye kumake sure kwamba wanatumia only the natural products. At the end of the day unakuwa haupati the best out of virutubisho ambavyo unavitaka. Bidhaa zetu wala sio dawa, na hivi virutubisho nitakavyoviongelea sio kwamba viko na lengo la kutibu chochote, lakini kama nilivyokukumbusha mwanzo, mwili wako ukiupa vitu sahihi, magonjwa yanaondoka. Mwili wako hauwi tena tambara la magonjwa. Una uwezo wa kuondoa changamoto ambazo hata kama sasa hivi tayari zipo. Kwa nini? You have given your body the right nutrition. Ndio maana kuna usemi unasema, the doctors of the future will not give drugs. Food will be the medicine of the future. Saizi tayari tupo kwenye hiyo future. Food can be your medicine unapopata virutubisho sahihi na lishe sahihi. So kwenye lishe na virutubisho ambavyo tunaviongelea hapa kwa haraka haraka, ya kwanza kabisa ambayo nashauri mtu yoyote anayenisikiliza, make it extra kujiwekea hili lengo la kwamba I want to be a regular. Yaani ni muhimu niwe naitumia mara kwa mara, sio kwamba natumia tu ghafla kwa ajili ya kuondoa changamoto and then basi. Hapana, invest in your health kwa kujiwekea ratiba ya kuwa unatumia aloe vera gel. Aloe vera is a miracle plant. Yani ishaitwaga miracle plant long before Forever started. Now Forever wameweza kuilima na kuitengeneza in a way ambayo unaipata kwenye very concentrated, ambayo haijaharibiwa na hewa na joto au chochote. Lakini pia tunatumia ule ute wa ndani peke yake ambao ni the most nutritious kwa ajili ya faida kwenye mwili wako. So aloe vera gel kwa nini utumie? Kwa sababu eneo la kwanza itakayoanza kufanya kazi ni kwenye afya yako ya utumbo. Tulisema kama unakula zako vizuri haupati choo kila siku, haina maana hicho unachokula hakitakuwa absorbed inavyotakiwa, kwa sababu utumbo wako tayari umekuwa clogged na kutokupata choo vizuri, umekuwa clogged saa nyingine na severe constipation. Mtu anapata choo mara moja ndani ya siku 3, mwingine mara moja kwa wiki. Kuna mtu namjua alikuwa anapata choo mara moja ndani ya wiki 3. Sasa imagine hali ya huko ndani inakuwaje? Hatunaga vioo vya ndani, lakini unavotumia aloe vera gel inakusaidia kusafisha utumbo wako, kuondoa taka mwili zinazogandamana kwenye kuta zako za utumbo na kuzuia chakula kunyonywa inavyotakiwa. Na ndio maana unavyoinywa inasaidia chakula kinyonywe in a better way. Lakini hapo hapo afya yako ya kinga ya mwili inaanzia kwenye utumbo. Yaani 70% ya mfumo wako wa kinga ya mwili upo kwenye utumbo. Kwa bila kusafisha utumbo wako, vigumu sana kinga ya mwili kuwa vizuri. Lakini hapo hapo aloe vera gel itakupa energy. Kuna watu unaenda kazini umechoka, jioni ukitoka umechoka, umelala umechoka, umeamka umechoka. Anza kutumia aloe vera gel, itakupa natural energy boost. Lakini pia itaongeza immunity yako, mwili wako uwe na uwezo wa kufight zaidi. Ukiongelea virutubisho, aloe vera gel is super nutritious, ina virutubisho vingi sana, madini, vitamins ambazo unazihitaji kwa ajili ya afya yako in general. Ndio maana tuna extra flavors ambazo zinampa hata nafasi mtu ambaye hapendi the pure flavor aweze kutumia, kuanzia mtoto au mtu mwingine yoyote yule. Tuna hiyo ambayo inaitwa Forever Viungo ili kusaidia kuwa na afya nzuri ya viungo. Hatua ya pili muhimu sana ya kujiuliza ni je, ninaupaje nafasi mwili wangu ku cleanse? Kama ambavyo gari yako utaipelekeaga service, yani unakuwa makini sana kuangalia hivi kweli tarehe hazijafika niipeleke nikafanyie service. Lakini jiulize, mwili wako waga unaupa service?
Ikitokea kuna sijui sherehe fulani umejisikia vizuri, saa nyingine umejisikia vibaya, unakula tu sukari, unakula wanga, unakula vitu ambavyo ni vibaya kwenye mwili wako. Hapo hapo hata vile vitu vizuri unajua vina preservatives, zinaingiza ndani ya mwili wako hizo toxins, zinakuwa na toxic overload. Sasa swali kubwa la kujiuliza, unaupaga mwili wako nafasi ya kucleanse? This is a nutritional cleansing program. Inawezekana umeiona sana kama ni kitu kinasaidia watu kupungua. Yes, kitakusaidia ufikie lengo lako la uzito, lakini hata kama we hauna uzito uliozidi, you need C9. Unahitaji kuusafisha mwili wako at least mara moja au mbili kwa mwaka. Na hichi ni kitu ambacho unafanya often kwa sababu hizo sumu unaziingiza kila siku. Kwa hiyo at least mara moja moja unakuwa unaupa nafasi mwili wako kufocus kwenye clean eating, kuusafisha kutoka ndani, kukupa lishe na nafasi ya kuheal. Na hapa unakuwa una focus kwenye, unavyoangalia huu unga hapa Forever Lite Ultra, inakuwa ni protein based nutrition ambayo ina lishe nyingi lakini calories chache. Na hapo hapo itakufundisha namna ya kula vizuri, namna ya kufanya mazoezi wala dakika 20 tu kwa siku. Ndani ya hii C9 program watu wengi sana unakuta wanapungua kati ya kilo 3 mpaka 6. Ninafahamu watu ambao wamepungua mwingine mpaka kilo 10 ndani ya siku 9. Inategemeana na ulianza na kilo ngapi na namna gani umekuwa strict kwenye kuifuatisha, lakini ni hatua ya kwanza kwa mtu anayetaka kupata transformation kama unayoiona hapo kwenye hiyo picha. Unajua saa nyingine inawezekana unajibana kwenye diet sana, unajibana kwenye kula, unafanya mazoezi, unaenda gym kila siku, lakini zinapungua taratibu sana kilo. Kwa nini? Kwa sababu mwili wako unatunza toxins kwenye mafuta. Bila kudetox, bila kuusafisha mwili wako, mwili unakuwa mgumu sana kuyaachilia mafuta. Kwa ndio maana we recommend anza na C9. All these stories ni watu ambao wameweza kutumia C9 wakatumia na program ya F15 kwa ajili ya kuweza kufika kwenye malengo yao. Angalia hii tunayoiongelea visceral fat, mafuta yanayogandamana hapa kwenye eneo la tumbo. Ona namna gani unaweza ukajiongezea afya simply kwa kupunguza mafuta yanayorundikana kwenye eneo la tumbo. Kwa ni kitu ambacho una uwezo wa kuanza kukifanyia kazi kwa hii C9. Na from time to time waga tunafanya C9 challenges. Hii June na mimi pia nilifanya, I thank God nikapungua kilo 4 ndani ya hizo siku 9. But I felt amazing, ikanisaidia kusafisha mwili wangu na bado nimeendelea kuwa conscious na afya yangu mpaka leo. So do C9. Usisubiri mpaka ifike kwenye point of no return kwamba kilo zimeshakuwa 3 digits. Kama tayari zipo hapo, yani kimbizana, you can get to your goal. Kama hazijafika, make sure unakuwa conscious. Ukimaliza C9 na F15, bado kuna hizi bidhaa ambazo zinasaidia mtu aendelee kufikia lengo lake la uzito. Tuna supplement hiyo Garcinia, inasaidia kupunguza appetite, kufanya mwili wako utumie pia mafuta yaliyotunzwa ndani ya mwili wako. Fem ina boost metabolism. Unajua kwa nini unashangaa? Inawezekana kuna ndugu yako mdogo wako nyumbani anakula sana zaidi yako, lakini wala hanenepi. Wewe kila kidogo tu umenenepa. Kwa nini? Kwa sababu umri unavyozidi kwenda pia metabolism nayo inashuka. Kwa kama metabolism iko chini, you need to boost it ili uweze kuburn mafuta kwa uharaka zaidi na urahisi zaidi. Forever Therm inakusaidia na zote hizo ziko kwenye C9 as well. Forever Lean inakusaidia hata unavyokuwa unakula, mwili wako usitunze sana, usinyonye sana calories zinazotokana na mafuta na zinazotokana na carbohydrates. Kwa all these zitakusaidia ufike kwenye lengo lako la uzito. Forever Lite Ultra as well itakusaidia ubalance ule usukari wako wa asubuhi. Badala ya kuanza na wanga sana, saa nyingine una uwezo wa kuanza na protein ukaichanganya na matunda ukala as a smoothie. Hata kwa watu ambao wana issue ya sukari kupanda sana, una uwezo wa kuisaidia kubalance kwa kula the right protein especially in the morning. Hata saa nyingine unaweza ukaskip a meal ukala Forever Lite Ultra as a meal replacement. So tukiongelea afya, hatuwezi kusahau kuongelea pia afya za watoto. Na unajua tukiongelea afya ya watoto tumezoea Kitanzania, Kiafrika, ukimwona mtoto amenona unasema huyu ana afya nzuri, lakini sio lazima iwe hivyo. Yani sio kwamba kila mtu ambaye amenona kiafya ndo ana afya nzuri. Huyo huyo ambaye amenona anaonekana amenenepa, inawezekana ukija tu ugonjwa kidogo ukashangaa amekuwa hoi ghafla. Kwa nini? Kinga yake ya mwili haiko vizuri. Again, kama anapata wanga protein kwa wingi, lakini hapati vile virutubisho vidogo vidogo, vitamin anazozihitaji, madini anayoyahitaji, kinga ya mwili haitakuwa vizuri.
Appetite yake haitakuwa vizuri. Umeona, chochote kidogo kina uwezo wa kuharibu sana afya yake. Uwingi wa damu nao utakuwa chini, utashangaa na umauma mara kwa mara, kwa sababu uwingi wa damu pia uko chini. Kwa ndio maana ni muhimu sio kuangalia kinje, lakini uwe na macho ya ndani ya kuangalia nampaje virutubisho mwanangu, ili viendelee kuongeza kinga yake ya mwili, viendelee kusaidia zile seli zinazokuwa kwa spidi zipate lishe sahihi ya kukua. Mifupa inaendelea kutengenezwa kwa spidi sana. Anapata wapi calcium ya kutosha? Anapata wapi iron ya kutosha? Kwa hiyo ukitumia hivi virutubisho, Forever Kids ina multivitamin, ina multimineral, madini mbalimbali na vitamin mbalimbali. Ndio maana ukiangalia inajulikana sana kwamba ni supplement inayosaidia kuongeza appetite, kwa sababu ina vitamin kwa wingi sana. Lakini zaidi ya appetite, kinga ya mwili itakuwa bora zaidi, mifupa itakuwa na afya zaidi, afya in general itakuwa vizuri zaidi. Hiyo Arctic Sea tunahitaji mara nyingi mafuta ya samaki, lakini ni zaidi ya mafuta ya samaki. Ina omega 3 kwa wingi sana, ambayo inasaidia kwenye utengenezaji wa seli za fahamu. Mtoto ubongo wake bado unaendelea kukua kwa spidi, sio tu ubongo peke yake, seli zote za fahamu. Unavyotumia Arctic Sea inasaidia kwenye development ya ubongo, inasaidia awe na sharp quick mind ya kujifunza kwa uharaka, kukumbuka kwa urahisi na vitu kama hivyo. Kinga ya mwili, watoto wanavyorudi shule saizi, hizi zote ni supplement muhimu sana za kuwapa, kwa sababu anaenda kule anakutana na changamoto za aina nyingi sana. Again, mwanzoni nilikwambia afya inajengwa ndani, sio kwamba ni ugonjwa fulani wa kuukimbia nje. Uko ndani, kinga yake ya mwili ipoje? No matter what situation anakuwepo, kama amepata vitamin C ya kutosha, utajikuta hapati kuumwaumwa mara kwa mara. Hamna kitu kibaya kama mtu kutembezana na watoto all the time, kwenda kupata tu matibabu matibabu matibabu. But at the end of the day, mtoto ambaye amelishwa vizuri virutubisho atakuwa vizuri na itamsaidia hata afya yake ya baadaye. Unakuta hata riski yake ya kupata kisukari baadaye inakuwa haiko juu, iko chini, kwa sababu ulimpa virutubisho sahihi kuanzia mwanzoni. Umeona, kuanzia issue za allergies, kuna hiyo testimony unayoiona hapo. Huyo mtu alikuwa ana allergies, mtoto wake anawashwa sana, lakini alivyotumia virutubisho sahihi, hiyo changamoto imeweza kuondoka. So hilo ni eneo muhimu sana la kuliangalia. And then tukirudi kwenye afya ya utumbo, kunakuwa na hii bidhaa ambayo ni mojawapo ya nimefanya kutafuta tafiti ya virutubisho gani, kama mtu anatumia very minimum virutubisho vipi ambavyo ni vya muhimu kupita zote. Probiotic ipo very high kwenye hiyo listi. Forever Active Probiotic ni bidhaa ambayo inakupa wale bakteria wazuri wa kutunza afya yako ya utumbo. Kwa sababu gani? Waza utumbo wako una bakteria wabaya, yes, ambao wanaweza wakaleta changamoto, wakasababisha gesi kujaajaa sana tumboni, wakasababisha uumwe na chakula kisiyeyushwe kinavyotakiwa. Lakini ukiwa na balance ya bakteria wazuri pale wa kutosha, ina maana wale wabaya hawatakuwa na nguvu ya kukuletea ugonjwa, hawatakuwa na nguvu ya kuaffect kinga yako ya mwili. Na ishu nyingi za kinga yetu ya mwili zinaanzia hapo kwenye utumbo kama nilivyosema. Kwa hiyo lazima tupate hii probiotic kama unataka kutunza afya yako ya kinga ya mwili. Na tuongelei tu infections zinazotokea kwenye utumbo. Mtu unapata UTI mara kwa mara, unahitaji probiotic. Ngozi yako inapata reactions na acne mara kwa mara, unahitaji probiotic. Una inflammation mwilini, na inflammation ni zile vimbe mbalimbali zinatokea kwenye mwili wako, inawezekana ni kwenye ngozi, inawezekana zinatokea sehemu yoyote ile ndani. Unahitaji kutumia probiotic kwa sababu probiotic inapunguza pia inflammations ndani ya mwili wako. Kwenye ngozi it's a very important product as well, lakini kwenye kinga yako ya mwili unahitaji, afya yako ya utumbo inahitaji, kwa sababu kama chakula hakiyeyushwi inavyotakiwa, ina maana proper balance ya bakteria wazuri haipo inavyotakiwa. Hapo hapo tukiwa tunaongelea afya ya utumbo, tunaongelea hizi faida za greens, the right green nutrition. Na kwenye Forever tunazo bidhaa mbili. Kuna moja inaitwa Fields of Greens unayoiona hapo kwenye screen, lakini kuna nyingine inaitwa Super Greens ambayo pia una uwezo wa kuipata. Sasa hizi Fields of Greens kwa nini utumie? Ni kwa sababu miili yetu inahitaji sana kuwa kwenye the right environment ya kukimbiza magonjwa. Na hiyo right environment ni alkaline environment. Yaani tunakumbuka tulisomaga mambo ya pH, kuna acidity na alkalinity. Sasa mara nyingi vyakula vingi tunavyokula vinafanya miili yetu iwe acidic. Mfano, asubuhi umeamka umekunywa chai yenye maziwa, unasema mimi sinywangi chai ya rangi, unakunywa maziwa, maziwa yanafanya mwili wako uwe acidic. Umekula na mkate, umekula na maandazi, carbohydrate, wanga mwingi unafanya mwili wako uwe acidic. Umekula something processed, ili ujisikie vizuri, chocolate, biskuti, processed foods zinafanya mwili wako uwe acidic. Vitu gani vinafanya mwili uwe alkaline? Greens. Ukiongelea juisi za vegetables, unazipataga wapi juisi za vegetables? Unazilaga mara ngapi hizo juisi za vegetables? Mara nyingi tunakulaga juisi za matunda ambayo tena unakuta yameongezewa na sukari. Haifanyi mwili wako uwe alkaline. So ukiangalia, you need your body to be alkaline kwanza ili kukimbiza magonjwa mpaka saratani. Kuna health talk ilifanyika Hyatt just a few months, a few years ago, last year, na Dr. Janabi, Professor Janabi aliongea mojawapo ya sababu kubwa sana zinazoongeza rate ya saratani hapa Tanzania ni miili yetu iko acidic. Yaani hiyo ilikuwa ni sababu ya pili aliiweka pale. Sasa jiulize wewe unatumia nini kuufanya mwili wako uwe alkaline ili kuondokana na all the things ambazo zinafanya mwili wako uwe acidic. So Fields of Greens itakusaidia mwili uwe more alkaline, lakini hapo hapo inakupa virutubisho vinavyotokana na mimea, greens, a lot of greens humo ndani, na ndio maana ni very strong antioxidant. Ukiongelea phytonutrients zile ambazo nimeziongelea, inakupa kwa kiasi cha kutosha kabisa. Ndio maana hata mtu ambaye ana issue za sijui acid nyingi, una issue ya vidonda kwenye I mean, vya tumbo au changamoto ya kutopata choo vizuri, Fields of Greens itakusaidia sana, kwa sababu inasaidia kwenye afya yako ya utumbo, lakini pia inasaidia kuwa a strong antioxidant kwa ajili ya kila eneo la mwili wako. Ndio maana katika vitu ambavyo ni vital pia, virutubisho ambavyo ni vya muhimu kwa mtu yote anayetaka kujali afya, greens are very important. Whether unaipata kwenye Fields of Greens au unaipata kwenye Super Greens, tumia. It will be very beneficial kwenye afya yako. Nimeiongelea kidogo Arctic Sea, mafuta ya samaki ambayo nimeiongelea kwa faida yake kwa watoto, lakini this is a very grand product kwa ajili ya mtu yoyote mpaka wa miaka 100, hata zaidi ya miaka 100 na hapo katikati, kuanzia hata mtoto ambaye hajazaliwa yuko tumboni, mama mjamzito inabidi aitumie kwa sababu itasaidia kwenye utengenezaji wa zile nevu za fahamu kuanzia mtoto anavyokuwa. Lakini umo ndani wameweka mafuta yanayotokana na calamari, yana omega 3 kwa wingi sana. Mafuta yanayotokana na salmon, we nenda tu pale Village Supermarket ulizia kipisi cha salmon wanauza bei gani, najiulize unaweza kweli ukamla huyo salmon mara tatu kwa wiki kwenye familia yako kila siku? Forever wametengeneza hii Arctic Sea ina mafuta ya omega 3 yanayotokana na huyo salmon. Uhitaji kwenda kuitafuta kwenye style hiyo ambayo inakupa in a concentrated way kwa ajili ya mwili wako kubenefit the most. Lakini hapo hapo kuna omega 9 inayotokana na olive oil ambayo inakusaidia kwenye afya yako ya mzunguko wa damu, inasaidia kuondoa yale mafuta mabaya yanayogandamana kwenye mishipa ya damu. Tunavyokula mafuta mabaya yanaenda kutunzwa kwenye mishipa yetu ya damu, ambayo inasababisha damu iliyokuwa inapita smoothly sasa hivi inaanza kupita kwa shida. Lakini ndio hivyo unakuta mtu unaambiwa una high cholesterol. Sasa hii Arctic Sea ya Forever wameunganisha pia na vitamin E ambayo ni very strong antioxidant, inatunza kwanza upate virutubisho vyote vinavyotokana na Arctic Sea yako, lakini hapo hapo inakupa extra benefits za kusaidia kuwa a strong antioxidant, kuondoa zile effects za free radical damage kwenye mwili wako. Kwa hiyo omega 3 Forever Arctic Sea ina faida nyingi mno, kuanzia kuweka sawa mood, hata kuweka sawa hormones, kuondoa hizo issue za cholesterol, kusaidia afya yako ya mzunguko wa damu. It's a very important product kwa mtu unayetaka kugusa afya yako ya mzunguko wa damu. Na nikwambie kitu kimoja tu. Hivi unajua kinachoongoza kuua wanawake duniani wala sio hizo saratani za matiti tunazoogopa. Kinachoongoza kuua wanawake ni cardiovascular issues, afya ya mzunguko wa damu. Na wala sio wanawake peke yake, hata wanaume. It's the number one non-communicable disease issue. Kwa hiyo katika bidhaa zote tunazoziongelea zinazogusa afya ya mzunguko wa damu, wala usizichukulie poa, zitumie kwa adabu, kwa sababu unajua zinagusa eneo la muhimu sana kwenye mwili wako. Lakini pia itaboresha afya ya viungo, itaboresha afya yako ya macho, mpaka kwa mtoto ambaye anaitumia pia. Tukiongelea afya ya mzunguko wa damu, lazima tusiache kuongelea hii kitu inaitwa RG+. RG Plus ni bidhaa ambayo behind it kuna Nobel Prize winning research. Huyu bwana unayemwona hapa Dr. Ferid Murad alifanya research yake kuangalia kwa nini tunahitaji hii protini inaitwa arginine. Miili yetu haitengenezi, inabidi tuipate kutoka nje, lakini akagundua importance yake kwenye afya ya mzunguko wa damu, na hiyo research yake ilikuwa awarded Nobel Prize. Na anakuambia kabisa kwamba una namna unaweza ukawa una mishipa ya damu ambayo imezeeka zaidi yako, kwa sababu ya namna ambavyo imekuwa miembamba, hairuhusu damu ipite vizuri kutokana na lifestyle ambayo uko nayo, kutokana na namna unavyokula. Kwa hiyo kama mishipa ya damu haipitishi damu iwe vizuri, Utaanza kujisikia miguu inachoma choma, unachoka mara kwa mara, mwili wako hauna energy vizuri, lakini hapo inakuwa ni dalili za mwanzo za mtu kwenda kwenye high blood pressure. Na wanasema high blood pressure is the silent killer ya jamii yetu. Na hii silent killer ni kwa sababu hiyo high blood pressure ita affect moyo, moyo utatanuka, ita affect figo, figo zitashindwa kuchuja damu inavyotakiwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kweli sio cha kukichukulia poa, ni cha kukichukulia very serious na kuwa serious katika kutumia lishe sahihi itakayotunza afya ya mzunguko wa damu. Na ndio maana hii bidhaa unayoiona hapa ARGI Plus ni the most premium product we have in Forever, lakini bado ipo kwenye top 5 best sellers hapa Tanzania kwa sababu ya umuhimu wake mkubwa sana kwenye afya ya mzunguko wa damu, kusaidia healthy blood pressure levels, lakini pia na hata faida za kwenye misuli, recovery ya misuli, kuweka sawa cholesterol na faida nyingine nyingi sana. So it's a product ambayo ni muhimu sana uitumie. Kwa wanaume nasema ni inakuwa na extra extra benefit kwa sababu mishipa ya damu ya kwenda kwenye uume nayo itafunguka vizuri kusaidia damu iweze kupita kwenda vizuri kwenye uume, which is a big issue inayosababisha mtu awe na changamoto za erectile dysfunction, ashindwe kuperform kwa muda mrefu, anashindwa kuwa na energy. Hata na mtu ambaye anafanya mazoezi, mtu unafanya marathon, labda siku hizi tunazoea watu wengi sana, ni rahisi sana kufanya tu mazoezi kwa extent kubwa tu, na tunaona hata kuna wakati nani daktari anaongea anasema usifanye mazoezi sana alafu hautumii virutubisho, yani unauchosha mwili wako zaidi ya kuusaidia. So kama unafanya mazoezi, make sure you give your body the right nutrition inayosupport hayo mazoezi. ARGI Plus is that nutrition. Itasaidia mzunguko wako wa damu uwe healthy vizuri. Usishangae mtu unapata tu sudden issue kwenye mfumo wako wa mzunguko wa damu, unashtuka ghafla kwa sababu damu haikuwa inapita inavyotakiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwekeza kwenye kutumia ARGI Plus, na tunaona shuhuda yake hapo kwenye afya ya uzazi ya wanaume. Mtu anasema jinsi ambavyo imemsaidia sana kufungua mishipa ya damu. Lakini ukiongelea afya ya uzazi ya wanaume na najua hapa muda wetu umeisha, ilitakiwa tumalize kamili, lakini ndani ya kama dakika 10 for sure tutakuwa tumemaliza. Kwa hiyo please endelea kustay tuned, endelea kujifunza, endelea kupata value. So tukiongelea hapa afya ya wanaume, ARGI Plus is one of them, na tunaita, kuna hii package tunaita bedroom pack, kwa sababu kwa kweli kuna changamoto nyingi sana kwenye afya ya uzazi ya watu kutokana na lishe zetu. Kwa unavyotumia Argi ukatumia na hii product inaitwa Maca. Maca is a product ambayo ni ya kiasili kabisa, inaliwa kama chakula kwenye watu wa jamii za Peru na inasaidia sana kwenye kuweka sawa afya ya uzazi, sio tu kwa wanaume, hata kwa wanawake. Lakini kwa wanaume inaongeza stamina, inaongeza nguvu, sio tu nguvu ya wakati wa bedroom, lakini hata natural energy, ufanye shughuli zako kwa nguvu na stamina na uwezo unaohitajika. Ukiongelea afya ya wanaume, nimeongelea sana tezi dume. Tunayo bidhaa inaitwa Vitalize for Men, imezibwa hapa na hii picha ya juu, lakini it's a very important kwako wewe mwanaume, product kwako wewe mwanaume, kwa sababu inatunza afya ya tezi dume, inakupa vitamins ambazo unazihitaji kama mwanaume, madini kama zinc, inakupa selenium ambayo ni very strong antioxidant inayotunza afya ya tezi dume, inakupa zile pumpkin seed oil. Ukijiuliza leo mara ngapi unaweza ukala mbegu za maboga, utakula kiasi gani zitakazokutosha kutunza afya ya tezi dume? Lakini ukipata supplement ambayo imeunganishiwa vyote huko, imeunganishiwa mpaka na lycopene inayotokana na nyanya ambayo inatunza sana afya yako ya tezi dume pamoja na afya ya uzazi in general. It's a product ambayo ni muhimu sana kuitumia kama mwanaume. Kwa hiyo una uwezo wa kuzitumia pamoja zikasaidia kukupa manufaa kwenye general health yako ya uzazi. Lakini kama nilivyosema, hii Maca sio tu kwa wanaume, inatumika kwa wanawake pia. Unaona hiyo testimony, ameweza kuweka sawa hormones kwa kupitia hiyo. Huyu alikuwa anasumbuliwa hadi na msongo wa mawazo, anashindwa kulala vizuri, anachoka sana, hisia hazipo, lakini ametumia Multimaca, imemsaidia sana kutransform. Kuna watu wanakuwa na ukavu sana kwa wanawake, wanashindwa kupata ule uteute sahihi, na huu ute usipokuwepo hata kuconceive itakuwa vigumu. Lakini ukitumia hii Multimaca, kuna shuhuda nyingi sana za jinsi ambavyo inasaidia kuongeza huo ute, kuongeza stamina na hisia za around sexual intercourse, lakini pia kutunza tu afya yako ya uzazi in general, kutunza afya yako ya ubongo, tukiongelea mental health sana kuiweka sawa. Ukiongelea kwa afya ya uzazi ya wanawake, bidhaa ambazo na mimi nilizitumia zikanisaidia sana kuondokana na changamoto iliyokuwa naipitia ya PCOS. Hizi tatu zisikosekane: Royal Jelly, Multimaca, Vitalize Women. Royal Jelly waga wanaita ni fertility superfood, sio tu kwa wanawake, hata kwa wanaume. Inasaidia kwenye wingi wa sperm na afya zaidi ya sperm zinazotengenezwa, zile mbegu za kiume, kwa ajili ya kumsaidia mtu ambaye anatafuta kuconceive. Kwa wanawake, unasumbuliwa na UTI za mara kwa mara, unasumbuliwa na hedhi haijakaa sawa, PMS, unataka kuconceive, these are products ambazo unabidi uzitumie, zitakupa virutubisho sahihi kwa ajili ya lengo sahihi, kwa sababu katika hali ya kawaida tunakula wote sawa nyumbani, lakini kumbe mwili wako unahitaji madini zaidi, unahitaji magnesium zaidi ili uondoe zile cramping unazozipata kila mwezi kwenye menstrual period. Ukitumia hiyo Vitalize itasaidia sana kukuondolea hiyo changamoto. Lakini pia kuna bidhaa zingine, ziko nyingi wala hatutazimaliza, but I'll just add this one ambayo nilitaka kuishare pia. Kuna bidhaa inaitwa Forever Calcium. Kwa nini? Calcium ni kitu muhimu sana kwenye miili yetu, kwa sababu pia tunahitaji tuipate kutoka nje, lakini yawezekana tayari hauli vitu vinavyokusaidia kupata calcium ya kutosha, na bado pia kuna situations ndani ya mwili wako vinafanya mwili usiweze kuabsorb calcium ya kutosha. Inawezekana magnesium una upungufu nayo, vitamin D una upungufu nayo, kwa hiyo unashindwa kuwa na calcium ya kutosha itakayokusaidia kuwa na mifupa iliyo imara. Kwa hiyo tunavyoongelea calcium, mama unahitaji, inawezekana mtu umejifungua au ulikuwa na mtoto tumboni ametengeneza mifupa yote, ametumia calcium za nani kama ulikuwa hauli vizuri. Lakini hapo wakati unanyonyesha pia calcium inaendelea kuongezeka kwa spidi. Hata kila mwezi wanawake tunapungua pia calcium kwa spidi kubwa. Kwa hiyo tunahitaji sana kuongezea ili usiishie kujikuta meno yanauma mara kwa mara, mara mgongo unauma, mara kiuno kinauma na vitu kama hivyo. Lakini pia umri unavyoenda, joints zinavyopoteza ile flexibility, zinapoteza ule ute, unahitaji pia kuiongezea pamoja na hiyo Freedom na ile Arctic Sea ambayo nilisema inagusa sana afya ya joints, pia inasaidia kuleta ile fluidity kwenye viungo. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana changamoto kwenye joints, hizi ni bidhaa ambazo zinakugusa sana na ni muhimu sana uzifikirie. So ninavyomalizia nikukumbushe tu kwa herufi kubwa kwamba afya yako sio kwamba ni una spend pesa unaitumia tu inapotea. It's not an expense, it's an investment. Na ubaya ni kwamba usipo invest kwenye afya yako leo, baadaye itakuja as an expense. Itakuja kama kitu ambacho lazima ufanye, la sivyo unakuwa una compromise afya yako kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo tumia sasa hivi ambapo inakuja as a normal part of your budget. You can be able to set aside kila mwezi a budget for your health. Ukiwawaza kitu gani unawapa wazazi wako, kitu gani unawapa watu unaowapenda, health should be the first gift ambayo unaiwaza. Mimi mama yangu ni mmoja wa watu ambao wamenufaika sana na hizi bidhaa zetu, haswa za afya ya mzunguko wa damu, kwa sababu alikuwa na changamoto ya presha ya kupanda. Mimi kuwepo kwenye hii biashara, kutumia hizi bidhaa na kuzijua, imenisaidia niweze kumsaidia yeye, na saizi afya yake imebalance vizuri sana kwa sababu alitumia virutubisho sahihi. So jiulize, wangapi wako nyuma yako wanahitaji knowledge uliyoipata hapa leo iweze kuwa impact na wao pia. Usiishie kwenye knowledge peke yake. So ukiwa unajiuliza unazipataje hizi bidhaa, una uwezo wa kuzipata kama mteja wa retail. Utamwambia tu aliyekualika hapa, aisee, nahitaji kitu fulani fulani fulani, nahitaji kuanza kuzitumia hizi bidhaa, atakusaidia, utazipata, utaanza kutumia. Una uwezo wa kuwa VIP customer, ina maana ukapata kuanzia discount ya 5% mpaka upungufu la 30%. Mimi Mchaga najua kutunza pesa yangu, kwa hiyo ningekuwa ni mimi ningekimbilia sehemu ambayo nitapata discount mpaka ya 30% bila any requirement ambayo unahitaji. Manunuzi yako tu yanakufikisha kwenye discount ya 30%. So why not? Ukiangalia kwenye familia yako, wewe na watu waliokuzunguka wote mna uhitaji wa hizi bidhaa. Kwa nini usizinunue in a way ambayo itakusaidia kupata a very best price? Lakini pia unaweza ukanunua kama FBO, Forever Business Owner. Ina maana una uwezo wa kutumia bidhaa unazozitumia wewe kwa bure kabisa, kwa sababu umerecommend wengine. Unavyomrecommend mwingine, bidhaa unayojinunulia wewe inakuwa ni ya bure kabisa, umeitumia kwa ajili ya ile profit uliyoitengeneza. Kwa hiyo you can be an ambassador.
Una uwezo wa kuwa ambassador wa kuwasaidia wengine pia waguse afya zao, na there is no satisfaction kubwa kama unayoipata unavyojua elimu yako imemsaidia mwingine awe na afya zaidi. It gives you a lot of peace unavyokuwa una mtu anakushukuru kwa sababu umegusa afya yake. So my dears, at this point tutakuwa tumefikia mwisho, na nikushukuru sana kwa kutake the time ya kusikiliza na kujifunza vyote ambavyo umejifunza hapa. Lakini ninavyomaliza nikwambie, knowledge is not power. Knowledge is just potential power. Unaifanyia nini, hiyo ndo itamaanisha inakuwa power au it's just something. Na kwa usiku huu ambao umeutumia kuwa na mimi hapa kujifunza ambao umejifunza, don't let it go to waste. Take action. Anza kutumia hizi bidhaa, shirikisha mwingine ambao unajua hizi bidhaa zitampa value. Karibu sana, Mungu aendelee kukubariki sana na asante sana kwa kuwepo hapa. Kabla hatujaagana kabisa, I'll just browse through kutafuta kama kuna a very burning question ambayo ipo kwenye chat, then nitaweza kuijibu. Kama hakuna, tutaweza kukutana wakati mwingine. Asanteni sana sana sana, na una uwezo wa kumcheki aliyekualika hapa kama una swali personal, una uwezo wa kunicheki mimi kama una swali personal, na tutaweza kukusaidia. Karibu sana, asante sana na usiku mwema. Thank you very much.